Kinachoendelea hapa msibani kwa Laoda, ambapo watu wengi wamesikitishwa na kifo chake, na huyu alikuwa ni mmiliki wa kiwanda hichi cha kuchakata plastiki hapa Mabibo sokoni. Mimi naitwa Brian Hilary kutoka Bongo5 TV. Tunakwenda kukuonesha hali ilivyo kuhusiana na kinachoendelea hapa kiwandani, lakini pia taratibu za hapa na pale unaweza ukaona ndugu mtazamaji, na labda nikuoneshe tu tayari meza imewekwa hapa kwa ajili ya kuweza kutoa salamu za rambirambi kupitia kitabu hichi ambacho kimewekwa hapa. Ni taratibu hizi ambazo zinaendelea, lakini pia tutakusogezea exclusive mbalimbali, lakini pia exclusive na wafanyakazi wao walivyomfahamu Baozhang ambaye sasa hivi hatupo naye tena, na imeelezwa kwamba taratibu zingine zote zitafuata, na sisi tunaendelea kusogezea update hizi kwa msiba huu. Mimi ni Brian Hilary, endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, hapa ndio katika kiki kiwanda ambacho tunaelezwa kwamba mmiliki wa kiwanda hichi aliwawa na Wamasai ambao walikuwa ni walinzi wa kiwanda hiki, na kiwanda hichi kinajihusisha na kuchakata plastiki kama unavyoona. Ni shughuli mbalimbali huwa zinafanyika hapa, yani kwamba wanakuwa wakikusanya plastiki za hapa na pale na kuzileta hapa kisha kuzichakata na ziweze kutumika kwa ajili ya matumizi mengine. Ni taratibu mbalimbali pakiwa pameandaliwa hapa, na hiyo ni picha ya marehemu Baozhang G ambaye almaarufu anafahamika kwa jina la Laoda, na sasa hivi hatupo naye tena. Na kwa kifupi ni kwamba shughuli zimesimama kiwandani hapa, hakuna kinachoendelea, na yote hii ni kwa ajili ya kupisha msiba huu uweze kufanyika, lakini pia taratibu zingine zitaendelea. Ni sehemu ambayo pia imetoa ajira nyingi kwa watu mbalimbali, na takriban kuna wafanyakazi ambao wameanza hapa miaka 4 iliyopita na shughuli za hapa na pale. Habari yako brother?
Salama ndugu yangu.
Wewe ni kama nani hapa kiwandani?
Mimi ni supervisor wa hapa na pia ni meneja wa Shindi Packing Material.
Okay.
Kwa kweli ili tukio hili limetutisha sana hata sisi wenyewe. Kwa ajili gani? Unatoka nyumbani unakuja sehemu yako ya riziki, na pia ukifika katika ile sehemu ya riziki unakuta tena kuna mabadiliko ambayo hukutegemea kama utayakuta mabadiliko. Kwa kweli tulipofika hapa katika hapa ofisini, kweli mpaka mimi mwenyewe niliumia sana, kwa ajili kuna kijana mmoja anawahi kufika asubuhi kwa ajili ya kuandaa mazingira ili apashe maji moto. Alipofika amegonga pale mlangoni pale getini, amegonga hamna aliyefungua, akanipigia simu akaniambia mbona leo hawafungui? Mimi nikamwambia endelea kugonga mlangoni pale utafunguliwa, endelea kugonga. Amegonga amegonga, akanirudia tena. Nikamwambia hebu subiri nimpigie bosi. Nimempigia bosi kweli simu yake inaita haipokelewi. Ikabidi sasa baada ya hapo nikamrudia kuna mdada hapa ofisini, nikampigia simu nikamwambia hey, hebu mpigie nani namba ya babu kama naye ambaye ndiye mjomba wake, mpigie simu kama naye, mwambie afungue mlango. Amefungua mlango kweli, wameangalia pale Wamasai hawapo. Wameangalia ndani kwa bosi hayupo. Wametafuta wametafuta, kipindi hicho mimi niko njiani nakuja. Kipindi hicho niko njiani nakuja. Kweli nimekuja nimefika hapa na mwasibu naye alikuwa ashafika, akaenda kuripoti kituo cha polisi kwamba kuna mtu fulani bosi amefika huku, weza Wamasai amefika huku, labda uwezo kujua usiku kurupsha gani imetokea, hamna. Nimefika hapo nimesimama karibu na ofisini pale, nikasikia watu wanapiga kelele huku. Nini? Wanasema bosi huyu huku, bosi wapi? Bosi huyu huku kauawa. Kweli ikabidi kila mtu sasa afike kwenye taharuki mbaya sana. Tulipofika katika eneo la tukio, kweli ndo tumemkuta bosi yuko kwenye mtaro, juu kuna damu, kuna viatu vyake. Tulipokuta kuna damu, sasa sisi hatujui kaumizwa wapi na hatujamgusa, hatujafanya chochote. Usalama walivyokuja, wamekuja wamekagua mwili, wamepima kila sehemu, wakakagua, ndo tukaona sasa walivyomuumiza. Yani kaumia sana, yani nicho ni kitendo cha unyama sana, yani mpaka tumeogopa yani.
Okay. Wamasai hawa ambao ni walinzi wa hapa walikuwa na behave vipi?
Hawa Masai ni wa kampuni ya Imaya, ni kampuni. Na maana na wao wenyewe wana mwezi mmoja na kama na siku chache sana ambao wamekaa hapa kwetu.
Okay. Pole sana.
Asante sana ndugu yangu.